GEOFF LEA, jukumu ambalo alikuwa amepewa Azizi Andabwile lilikuwa ni lipi na alikuwa anacheza nafasi ipi, na kile ambacho amekifanya unakirate vipi?
Naam.
Jessica anaitwa Azizi.
Abe. Andabwile.
Andabwile.
Andabwile Mwambalaswa.
Bwile, yeah.
Sawa.
Sawa. Tuanzie hapo.
Yeah, Azizi alicheza vizuri na ni kwa mujibu wa jukumu alilokuwa nalo. Nadhani jana Azizi alicheza ile role ambayo tumezoea kumuona Khalid Aucho anaicheza, na kwangu mimi ambacho nilikiona kutoka kwake ni utulivu.
No.
He was very calm, tofauti na mtu ambaye haja manake hatujawahi kumuona kwenye dabi wakati mwingine. Kwa hiyo kwa yeye kuaminiwa, alilipa ile imani kwa utulivu aliokuwa nao. He was very calm, very composed, majukumu yake alikuwa anafanya vizuri tu, na hainishangazi kuona kwamba kocha alipata ujasiri wa kumpanga, kwa sababu definitely kuna hicho kitu ambacho amekiona since wakiwa kwenye pre-season, na ni mwanzo mzuri kwake. We can only hope kwamba atakuwa na consistency, kwa sababu imekuwa ni kawaida sana kwa wachezaji kuingia anacheza hivyo game kubwa moja alafu baada ya hapo anakuwa hana consistency. Nadhani moja ya watu ambao unakumbuka Jemedari, kuna game moja ilichezwa 2017 ya Yanga na TP Mazembe. Nadhani kwenye ile mechi siku ile kuna wachezaji wawili walikuwa wanacheza kwa mara ya kwanza. Huyu Mzambia huyu Obrey
Chiro.
Chilo.
Chirwa na Juma Mahadhi. Aliyecheza vizuri ile siku alikuwa ni Juma Mahadhi.
Yeah, kweli.
Na nadhani Chirwa ile mechi hata akuimaliza na aliwaachia watu wengi maswali sana. Lakini baada ya pale aliyekuja kuwa na consistency alikuwa ni Chirwa, na Juma Mahadhi baada ya pale ikawa downhill. Kwa hiyo hata Andabwile.
Na nikuongezea, alitoa historia siku moja Chirwa baada ile mechi aliyotokea akaenda kwao na nini vurugu vurugu, lakini baadaye akaimarika. Kwa hiyo yeah, you're right, nakumbuka.
Yeah.
Na unajua kuna mzee mmoja wakati ule, mzee mmoja wa Yanga alifariki yule hapa, alikuwa anajiita Abramovich.
Kwa hiyo
Yuko mzee mmoja alikuwa anajiita Abramovich, mzee wa Yanga, tamkumbuka jina, Akilimali.
yeah. Akilimali au
Akasema akamtaja Mahadhi ni bora kulikoni Chirwa na nini, mambo yakawa hivyo ya.
Chirwa, yes. Yes. Na mzee Akilimali alikuwa na influence sana wakati ule. Kwa hiyo mimi performance yake imenifurahisha, lakini nahitaji kuona zaidi, isiishie tu hapa, manake hizo tushaziona sana. Mtu anacheza vizuri kwenye dabi alafu baada ya hapo anapotea, au anacheza vizuri kwenye game kubwa. Lakini jana ni 7 ya 5, 8 out of 10 kwake.
No. Okay, sawa. Jeff umezungumza vizuri. Ngoja swali hili nilipeleke kwa Jemedari Said. Kwa nini wakati Andabwile yuko kwenye lineup pale, mashabiki baadhi wa Yanga wamekuwa na hofu? Kwa nini hizi hofu zinatengenezwa sana kwa wachezaji wazawa? Angali angekuwa mchezaji wa kimataifa wa kigeni pale, usingesikia hizi hofu. Kwa nini? Kwa nini Jemedari?
Nasikitika sana, unajua ile neno narudia, Tulishawahi kuzungumza sana.
Ndio. Naam.
Na mimi ninasema kwanza, sisi jamii ya Watanzania wote ambao tunapenda mpira, nikiwemo na mimi, sisi tuna katabia fulani ka ushamba.
Yeah.
Sisi ni washamba kaka.
Naam.
Tunawatukuza sana wachezaji wanaotoka nje na kuwadharau wachezaji wetu wa ndani kwenye mazingira mengi, na niliwahi kutoa hapa ushahidi mpaka kwenye sajili zao, na kwa sababu mimi pia huwa nakaa kwenye hizo meza za usajili, sawa.
Na hilo nakubaliana na wewe. Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa nasema hivi na narudia, unaelewa? Unajua watu hawajui yani hata Andabwile kwamba ni national team material, kwamba amewahi kuitwa national team, watu hawajui.
Yeah.
Akiwa Mbeya City, umeelewa?
Yeah.
Ameitwa national team na alikuwa wakati fulani anacheza dhidi ya timu hizi kubwa akiwa Mbeya City na anafanya vizuri. Ndio sababu inayokupelekea wewe kusajiliwa kwenye timu hizo kubwa, sawa? Unafikiri Yanga umemtoa? Amekuja tu from nowhere.
Hapana.
Ametoka kule, ameenda kucheza Singida, ameperform kwenye zile mechi na alikuwa anacheza national team. Sasa unajua watu hawakufuatilii, hawataki kujua hizo mambo, wanataka si Musa Balakonte Unaona sasa? Huyu sasa anazungumzwa mtandaoni, sisi tumemgombea na Simba, tumemfanyia hivi, imekuwa hivi, imekuwa vile. Na ni kwa sababu anatoka nje.
Yeah.
Performance ile aliyoweka Andabwile ingekuwa ndo wamefanya Balakonte, nchi ile ilikuwa ikaliki.
Ni kweli.
Ilikuwa ikaliki. Umeelewa? Na jina lake alikuwa kashapewa, wangepatikana jina lile la Masihara angekuwa nalo.
Disconnector.
Yani leo ingekuwa balaa. Lakini bwana mdogo yule ame offer kitu kikubwa jana kiwanjani.
No. Yeah.
Energy. Alikuwa anacheza very precisely kwa kufuata maelekezo. Umeelewa? Akai na mpira sana, anapokonya, anatumia nguvu, anapasia. Pasi ndogo, yani pasi fupi au pasi ndefu. Anashughulika na position yangu iko wapi, natakiwa kufanya nini. Ndio maana mimi sikushangaa mwalimu alivyoulizwa akasema Azizi ameonyesha kwenye mazoezi. And I'm happy leo pia kwa performance yake na performance ya timu.
Yeah.
You see? Ni bwana mdogo wa Kitanzania amefanya kitu kizuri na watu walikuwa na discuss, wengi wao walikuwa wanajaribu kupima nafasi ile alikuwa anacheza Khalid Aucho.
Yeah.
Khalid Aucho yupo na wao wana namna ambavyo wanamreti Khalid Aucho.
Na nikuongezee hapo hapo jemedari.
Sasa
Wakati anaondoka Aucho, majina mawili ndio ambayo alikuwa anatajwa pale. Kijana huyu Mkenya huyu, rafiki yake Kamanda Jeffrey Hassan,
Ndio Kabwe.
Ndio Kabuya.
Duke pamoja na huyu Balakonte.
Duke Abuya
Azizi hakuwemo kabisa.
hakuwemo. And imagine huyu Azizi yuko with that energy siku zote anayo, na alikuwa achezi katika mechi nyingi nyingi.
Yeah. Ndio.
You see? Lakini mwalimu amekuja na hii ndo faida pia ya mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Kuna faida na hasara zake.
Yeah.
Wapo watu wanainuliwa pale wakawa ndo safari yao imeanzia hapo. Na wapo watu wanatoka kwenye kuanza wakaishia nje, na tukasikia mtu bwana sina raha nataka niondoke.
Ndio.
Ndio hayo mabadiliko yanavyokuwa. Kwa hiyo watu walikuwa wanafikiria Aucho, wanajaribu kuona ile akili ya Aucho ilivyokuwa inafanya kazi. Who else hawezi kumpatia hilo jukumu Azizi.
Yeah.
Umeelewa? Kwa anaweza kuwa Duke, anaweza kuwa mtu mwingine kutoka nje ambaye amesajiliwa kwa makelele mengi. Lakini mwalimu amewaona wote kwenye mazoezi. Na nikwambie anachoweza kuofa, energy anaweza kuofa Azizi, hata leo Aucho hawezi kuiofa.
Yeah.
Kwa sababu huyu ni bwana mdogo, bado yuko energetic, anaweza kwenda matukio kwenye maeneo mengi, anaweza kupigania mpira maeneo mengi bila kufanya foul na akashinda physical battle, akapasia. Aucho kilichokuwa kinambeba ni kwamba he is well experienced. Ni mtu ameshakutana na matukio muda mrefu, ana brain nzuri, anajua tu nikikaa hapa position hii nikipata mpira chap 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 chap, lakini kwenye physical battle mara nyingi alikuwa anacheza fouls.
No. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, sisi ni wakati mwingine sisi tunakaa ushamba tu kuona watu wa nje ni wa maana kuliko ni watu wetu.
Na Sharaf, kwa nini ulikuwa humpi kipaumbele Azizi, kuwa unampa kipaumbele sana Balakonte? Hebu tupate na wewe mtazamo wako.
Kwanza useme kwamba sikuwahi kumpa kipaumbele Azizi.
Naam, naam.
Yaani issue ilikuwa ni kwamba tunamzungumzia Balakonte. Kwa hiyo kama tunamzungumzia Balakonte maana yake nitamzungumzia Balakonte.
Naam.
Kwa sababu nakumbuka huko nyuma tulikuwa tunauliza position yake yeye yule anaenda kusajiliwa pale. Kwa hiyo huwa anajibu kutokana na ninavyoulizwa.
Naam.
Ehe, tuendelee na swali sasa.
Aliko hapo hapo.
Ilikuwa ni hapo hapo.
Ndio.
Yes, kwanza mimi nimpigie makofi Azizi.
Naam, naam.
Moja ya kitu cha msingi ambacho kocha amekifanya ni kumchezesha kwenye position yake ambayo ni kiungo mkabaji.
Yeah.
Azizi alizaliwa kucheza kwenye ile eneo. Walikuwa wanamtumia kama center back msimu uliopita kwenye baadhi ya mechi alikuwa ana underperform, na unaelewa, mimi niliwahi kujaribu kuzungumza naye akaniambia I'm not comfortable kucheza kwenye lile eneo la chini, anapata shida kucheza pale.
Oh.
Lakini kwenye hizi mechi ambazo tumeanza kuiona Yanga ikiwa inacheza huu msimu, mwalimu ameanza kumuelewa Azizi ni mtu wa namna gani, na kitu kikubwa ambacho kimenifurahisha zaidi ni kuona anacheza kama modern defensive midfielder. Yaani sio yule kiungo tu ambaye wa kizamani, mimi napenda kutumia hilo neno kwamba yeye ni kuosha tu, kwamba mpira ukija jukumu langu kwa ni kuprotect back four, unatakiwa kubutua mpira uende mbele. No, Anachukua mpira and then anajua wapi anatakiwa kuupeleka. Ukiwa kiungo mkabaji haimaanishi tu kwamba unatakiwa kutumia hiyo nguvu kila moment. Kuna wakati pia unahitaji kutumia akili. Aziz alikuwa anakifanya hicho kitu, utulivu wa hali ya juu, anapokonya mipira, anaiprotect vizuri back four yake, anajua kwamba wakati mwingine pia naweza nika progress kwa maana kuanzisha mashambulizi kutoka kwenye eneo langu la kiungo. Kuna muda alikuwa anapiga hizo pass kwenda wide, anapiga kwenda katikati, ni kitu ambacho unakitarajia kukiona kwa kiungo wa kisasa pia. Kwa hiyo mimi nimpe kongole kwa hicho alichokifanya. Ila kitu kikubwa, unajua utofauti kati ya mchezaji mdogo na mchezaji mkubwa ni mwendelezo wa kile ambacho unakifanya uwanjani.
Yeah. Yeah.
Ameanza vizuri kwenye hizi mechi ambazo tumemuona, na unajua wakati mwingine kusajiliwa mchezaji mkubwa, unanielewa, kuja kwenye hizi timu kutoka huko nje haimaanishi kwamba hawezi kuwa challenge. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nazungumza kila siku kuhusiana na ubora wa Barakonte, lakini kama kuna mtu anaonyesha njaa kwenye ile eneo, watu wanapata namba na wanacheza. Ndio maana tunarudi hapa tukasema kwamba hao wachezaji wetu wazawa, kuna watu wana hiyo mentality ya kupambana. Kikubwa ni kupata hiyo nafasi, wanaaminiwa and then tunaweka imani kwao kwamba wanaweza. Naamini kila mtu jana, mpaka jana Alikamwe nilikuwa naona anapiga magoti pale kumuomba radhi, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu ya kile ambacho alikifanya uwanjani. Kwa hiyo mimi nataka kuamini kwa nani kwa ajili ya mashabiki, nani Azizi Andabwile.
Anamwomba radhi nani?
Yaani kwamba kuna watu walikuwa wanambeza, walimkataa.
Walikukataa.
Kwa hiyo yeye akawa anawaombea radhi kwamba jamani,
Na hapa kuna message nikusomea. Leo anakataa wakati yeye ndio alikuwa anasema Tanzania hakuna kiungo anayemfikia Musa Balakonte. Message yako.
Yes ndio. Sasa yaani sasa shida iko wapi? Unajua watu wana upgrade.
Mimi nimekusomea tu message kaka.
Nafanya clarification.
Au nimekosea?
Uko sawa Jemedari. Na kwa kumjibu huyo ni kwamba sijui unanielewa. Jemedari, leo hii tunaweza tukawa tunazungumza kwamba wewe ni mchambuzi bora pengine, si ndio?
Ndio.
Lakini anaweza kaja mtu akakuchallenge, ni vitu ambavyo huwa vinatokea.
Yes.
Lakini tukizungumza kwenye situation ambayo wewe upo na unafanya vizuri, tutakutaja wewe kama icon, si ndio? Kwa hiyo wakati ambao anakuja Musa Barakonte ni wakati ambao alikuwa amefanya vizuri huko alikotoka. Unanielewa? Kipindi ambacho msimu uliopita Aziz Andabwile alikuwa anacheza kama center back, hakuperform, hakucheza hata mechi 10 msimu uliopita. Okay, ulitaka nimleti Aziz Andabwile kwenye huo ubora wakati kwenye msimu uliopita hakucheza hata kwenye hiyo position. Sijui unanielewa? Kwa hiyo this time wamekutana wote kwenye uwanja wa mazoezi na amemchallenge and then tunakuja tunampigia makofi.
Okay. Naam, basi
Limeisha hiyo.
Umemaliza bwana. Umemaliza vizuri bwana.
tumaliza vizuri.
Evans Evodius, imekuwa ni kama kuna mara kadhaa kwa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakipata nafasi kwenye michezo mikubwa wanacheza, lakini baada ya hapo hiyo energy huioni tena, kama ambavyo imetokea kwa baadhi ya wachezaji wengine.
Safi kabisa. Naam. Naam.
Wewe unadhani ni kitu gani ambacho sasa kwa mchezaji kama Azizi Andabwile baada ya kuimbiwa sana ili asije akavimba kichwa na kufanya mambo yakawa tena magumu kwa upande wake?
Naam.
Mimi kitu kikubwa ambacho naweza kukisema, mamdogo, kama utakuwa unakumbuka vizuri, kuna siku tulikuwa kwenye Joga Bonito.
Yeah.
Azizi alisaini mkataba yeye pamoja na Dennis Nkane kuendelea kubaki Young Africans. Mimi nilisema kitu kimoja. Sijui ni kwa nini alikuwa anawaza kusaini mkataba mpya Young Africans ukiwa hupati hiyo nafasi ya kucheza. Mimi natamanigi sana kuona wachezaji wanapata nafasi ya kucheza, kwa sababu hata hao Yanga wenyewe waliwasajili kwa sababu wanacheza. Sasa ukiwa unakaa nje uchezi, hakuna mtu anaweza akakupa hiyo thamani ambayo ulikuwa nayo.
Sure.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa nahitaji kuona ni yeye anacheza, na matokeo yake ndo kile ambacho kimeonekana jana. Ile performance ni kwa sababu yeye anaamini ni nini ambacho yuko nacho. Kwa hiyo hicho ambacho mamdogo ananiuliza, wachezaji wengi wana perform kwenye mechi moja alafu mechi zingine inakuwa kawaida, ni kwa sababu ndo mechi ambayo inatazamwa zaidi kuliko mechi nyingine yoyote kwenye mpira wa nchi.
Yeah.
Ukiweza kuhimili pressure ya mechi ya Simba na Yanga, yani kila mtu atakuwa anakuimba. Ila hizo mechi zingine, kwa sababu sio kila mtu anatazama. Watu wengine tunasubiri tu matokeo, ameshinda 3-0, tumeishia hapo. Leo tunamzungumza Kelvin Kijiri, watu wamzungumze ni kwa sababu alijifunga kwenye mechi ya dabi. Kila mtu anakushusha thamani kwenye mechi hiyo, kwa sababu ndo mechi ambayo inatazamwa na watu wengi na mashabiki wengi wa hizi timu wamekuwa na,
Kama ambavyo thamani ya Mpanzu inaanza kushuka.
sijui unaona baada ya mechi ya jana, yani kila mtu anaanza,
Hivi kwa nini baada ya mechi ya jana? Au
Hapana. Hebu ngoja kwanza tuendelee
yani
mimi
kwanza, tutarudi kwa Mpanzu. Tuendelee hapo kwanza kwa Azizi.
nafikiri alianza kuchochola muda kidogo.
Tutarudi hapo kwa Mpanzu.
ila nguvu inakuwa kubwa kwenye mechi za dabi. Kama unakumbuka mechi ya mwisho ya Simba na Yanga, kilichotokea, yale matukio yanaonekana amewekwa chini na wakina Mwenda, namna ambavyo ameshindwa kumpass Mwenda, yani watu wanaanza huyu sio mchezaji wa mechi kubwa. Yani hizi ni mechi ambazo zinaweza zikakuamulia hatma ya karia yako kwenye mpira wa nchi hii. Watu wakaamini wewe ni mchezaji wa kawaida. Leo tunamzungumza Wilson Nangu.
Mechi zingine zote alikuwa anacheza kwenye performance ile ile, ila watu walikuja kumzungumza baada ya mechi ya Yanga.
Yeah, ni kweli.
Ila mechi ukiangalia mechi za JKT, yeye pamoja na somebody Katanga, performance yao iko kwenye level hiyo hiyo, ila watu hawazungumzi kwa sababu hizo mechi sio kila mtu anatazama. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema hapo ni yeye kuwa na mwendelezo kwenye hicho alichoanza nacho.
Kabisa. Kamanda Jeffrey, nikija kwako, moja kati ya wachezaji ambao tumewaimba kwelikweli ni Elie Mpanzu, na hilo halina shaka ya namna yoyote.
Naam. Yeah.
Lakini hebu tuangalie kiwango cha Mpanzu, kinapanda, kiko pale pale ama kinashuka?
Nadhani kimeshuka kidogo kwa sababu msimu uliopita alijiunga na timu katikati, na kwa kipimo cha msimu uliopita aliperform vizuri, na uzuri kuna namba kwa mfano kwenye mechi za kimataifa ambazo zinathibitisha hilo.
Naam.
Lakini sasa ameshakaa na timu na huu ni muda ambao sasa tunaanza kumwangalia kwa jicho la upekee kwamba wewe ni mtu ambaye sifa ambazo unapewa zinapaswa kuonekana ukiifaidisha timu yako, na ukiifaidisha timu yako sio kwenye moments za kawaida kawaida. Umeelewa? Kwa sababu Simba haisajili wachezaji wa kimataifa waje kufanya vizuri dhidi ya Fountain Gate peke yake, dhidi ya KMC ama dhidi ya Tabora. It's big games kama hizi za dabi ambazo ndio zinafanya wewe uitwe mchezaji bora. Na moja kati ya mfano ambao hata Jemedari nadhani unaweza kukubaliana na mimi, unakumbuka vyema Emmanuel Okwi alipokuja hapa Tanzania, alikuwa anacheza vizuri, lakini deni lake kubwa ilikuwa ni kwenye dabi, na ilimchukua muda, nadhani alikaa almost miaka miwili ndio akaanza kuperform vizuri kwenye dabi.
Yes.
Mpaka kuna mechi moja, ile mechi ya Mwape, Simba alicheza mpira alafu Mwape akaja akafunga tu.
Davis. Yaani kwa sio tu kwamba Simba walicheza mpira, lakini hata Yanga wenyewe kiwanjani walikwenda kwa oga. Na niko walikuwa wanakwenda kiwanjani huku wanaogopa, wanaona leo kuna kazi inaenda kutukuta huko, lakini bahati nzuri wao ndo wakashinda.
Yeah. Kwenye ile mechi zilitokea tetesi kwamba kuna wachezaji waligombana, na moja kati ya maeneo ya ugomvi wao ilikuwa ni Okwi, kwamba bana, sisi wewe tunakutegemea, we are looking up to you, alafu kwenye mechi kama hii kama unajificha tunakuwa hatukuelewi. Lakini baada ya hapo Okwi alianza kuperform na akawa anazi decide hizi mechi kubwa, mechi
Yeah, kwa mfano aliamua mechi moja ya 1-0 ambayo Simba walikwenda kama underdog, akafunga kutoka umbali karibia katikati ya kiwanja.
Yeah, alimfunga Ali Mustafa.
Ali Mustafa Barthez amesogea pupu kaweka chuma.
Yeah, kwa hiyo hata Mpanzu huu ukiwa msimu wake wa kwanza mzima na Simba ambao amekwenda pre-season, jicho nadhani linakwenda sasa juu yake. Of course hatuwezi kumhukumu sana kwenye mechi moja, lakini hii ni dabi yake ya pili.
Yeah.
Anacheza dhidi ya Yanga na anakuwa anonymous.
Yeah.
Na kuwa anonymous in what sense? How impact mchezo katika mazingira yoyote, mpaka jana ikafikia hatua anatolewa. Kwa hiyo nadhani mashabiki wa Simba rightly wanamdai performance kwenye dabi.
Kwako Jemedari kwanza, kwa maelezo ya kamanda, kwa maelezo ya kwako mwenyewe ambayo utakuwa nayo, kwa kile tunachokiona, unadhani kwamba Mpanzu ni X factor?
Ndio.
Na hapo
Ngoja kwanza tuishi kwenye hilo.
Mwache tu.
hapo kwenye hicho ambacho umeuliza, nataka niongezee kitu. Hivi karibuni pia kocha Fadlu alisikika anasema, unakumbuka baadhi ya mechi ngumu msimu uliopita tulikuwa tunakosa mchezaji mkubwa ambaye anaweza kukupa hizo X factor. Mechi kama fainali, mechi dhidi ya Yanga, tulikuwa tunakosa mchezaji kama huyo. Na unajua tunahitaji kuwa overtake Yanga ambao unajua ni kwa kiasi gani wanakuwa bora kwenye mechi kubwa, lakini pia tuna kazi kubwa ya kufanya kimataifa. Nimeunganisha na lile swali la Jessica. Jessica, naomba rudia swali lako.
Na nimesikia
Je.
No.
na sidhani kama Simba wanakosea kumtegemea Mpanzu kama X factor, lakini mimi ni muumini wa kutoa muda siku zote.
No.
Ila tukiangalia hali ilivyo sasa na hichi alichokisema mwalimu, mimi narudi mara yangu ya mwisho kumuona Mpanzu akiwa kwenye kiwango bora kabisa ambacho kilikuwa kimenivutia mimi nikasema yes, huyu ni mchezaji.
Yeah.
Ilikuwa ni mechi ya nusu fainali. Nusu
Final.
fainali ya kwanza iliyochezwa Zanzibar. Tunakumbuka ilichezwa Zanzibar na wale wa South
Ni Amani pale.
Yeah, Stellenbosch.
Africa, Stellenbosch.
Sasa ni Amani.
Sawa. Nakumbuka ile mechi. Yani uhai wa timu ya Simba ulikuwa pale Mpanzu anapopata mpira.
Mpira. Yeah.
Na katika maandiko na kusema kwangu nilisema kwamba Simba watakwenda kushinda mechi ya away kwa sababu wana Mpanzu. Ndio mtu ambaye anawapa uhai. Hata kwenye mechi ya hapa ulikuwa ukiona kwamba goli linaweza likaingia ni pale Mpanzu anapopata mpira. Ulifungwa 1-0, goli lilikuwa la free kick ya Charles Ahoua.
Yeah.
Tunakumbuka. Lakini baada ya mechi ile, mechi ya marejeo iliyofanyika South Africa ilikuwa ngumu kwa Mpanzu.
Yeah.
Ngumu katika nyanja zote. Mechi zote za fainali Mpanzu was off. Tukaja kwenye ligi, kwenye mechi ngumu ya Young Africa ya Singida, Mpanzu was off.
Singida
Yeah.
kwenye FA Cup pia.
Tukaja FA Cup, Mpanzu haonekani. Mechi ya maamuzi ya ligi na Young Africa, no Mpanzu anymore.
Yeah.
Sasa sio tu dhidi ya Yanga, lakini baada ya kuwa amecheza vizuri robo fainali dhidi ya Al Masry, kama unakumbuka hapa, akafunga goli la kwanza, akacheza vizuri nusu fainali ya kwanza dhidi ya Stellenbosch.
Yeah.
Kutokea hapo mechi zilizokuwa kubwa zote, na sio kubwa tu, hata mechi za kawaida ilikuwa sometimes ulikuwa unamuona anaingia, na tukawa tunajipa imani kwamba ni kwa sababu kuna rotation na mechi zimefuatana fuatana.
Yeah.
Kwa hiyo wachezaji wanachoka, ni binadamu, bla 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 bla. Kwa hiyo unategemea kwamba this time wangerudi na kitu kikubwa zaidi. Sawa, ameingia, amekutana na mechi ya kufungua ligi, Mpanzu was off.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri maneno ya Fadlu, kwa sababu yeye ndo anaishi na mchezaji muda mrefu, kuna kitu labda yeye anakiona ambacho sisi hatukioni, tunaona tu kiwanjani.
Yeah.
Unajua kuna vitu vingine vinachangia performance ya mchezaji na inapaswa uwe unakaa karibu na timu kuvielewa, au ufanye uchunguzi uje kuvijua kwamba kumbe huyu ana shida moja mbili tatu ndio ambayo imepelekea hiki. Kwa wakati mwingine kuna wachezaji wanakuja nchi hii wakija kwa kiwango kikubwa sana, anaonyesha nguvu ili kujenga imani, au anakuja kwenye timu anaonyesha nguvu ili kujenga imani. Thereafter anarudia kwenye default settings zake, anarudia kwenye tabia zake ambazo kama timu hamwezi kutoka mkasema bwana, unajua huyu ana matatizo 1 2 3 4 5, mambo mengine mmepambana nayo ndani, lakini sisi huku nje tuna kwa nini huyu, kwa nini huyu?
Yeah.
Kwa mwalimu akija kusema hivyo anamaanisha kama sisi jamii ya soka ilikuwa inamuona Mpanzu kama ndio mtu anaweza kuivusha timu.
Yeah.
Leo hata sisi tumeanza kuona vipi, kuna shida gani?
Hapana. Kuna shida.
Na mwalimu anasema bwana, atafutwe mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi kwenye mechi kubwa. Unaona hapo?
Kabisa.
Kwa hiyo inawezekana kuna kitu, lakini mimi bado najiaminisha kwamba tumpe muda kwa sababu kuna adaptation period kwenye mpira.
Yeah.
Na naungana na Jeff kwamba alikuja katikati ya msimu na watu wote walikuwa wanategemea baada ya nusu msimu, this time sasa tutaona.
Na yakumbuka maneno ya Ahmed Ally kwamba usajili wao ambao wameufanya watasajili wachezaji ambao wana level zaidi ya Mpanzu ama wanalingana na Mpanzu. Hayo maneno tunayakumbuka kwamba tunafanya usajili wetu ambao tunaanzia.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.